Mimi naona tukiwa na candidate kama Matiang'i akuwe candidate na tukuwa na mtu kama Okiya Omtatah kama running mate, hiyo inaweza kuwa tiketi mzuri sana ya kusafisha hii nchi.
Oh Matiang'i, oh sijui Riggy G, oh sijui nani huyu mwingine Watermelon, hao bado ni mboga sosa kwetu.
How good will Matiang'i be than William Samoei Ruto?
Kama watu wa mlima wanaleta nini wao ama waleti, mimi pande yangu mimi na support Jimmy Wanjigi.
Sisi tutayari tutachagua Morara. Tukamwambia Morara namba tu akuya kwa jamii ya wananchi hapa bunge. Tunamhitaji.
Sioni kama kuna haja ya kutoa another pair ya kusema ya kwamba tubadilishe, ya kwamba tukue another pair ya uongozi. Tutaongeza tena shida zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Kiberenge, na mimi kulingana na mambo ya 2027, kwa maoni yangu mimi naona tukiwa na candidate kama Matiang'i akuwe candidate na tukuwa na mtu kama Okiya Omtatah kama running mate, hiyo inaweza kuwa tiketi mzuri sana ya kusafisha hii nchi na kuwaokoa Wakenya, kwa sababu mtu kama Matiang'i tuliona wakati alikuwa waziri, alikuwa performer. Wakati Uhuru wamekosana na Deputy President Ruto, Matiang'i ndio alirudi kusaidia Uhuru kazi, na tuliona zile vitu Matiang'i alikuwa anafanya. Matiang'i ndio wakati alikuwa minister wa ICT, yeye ndiye alifanya Kenya kumigrate from analog to digital. Saa hizi kila mtu ako na digital TV. Matiang'i wakati alikuwa minister wa education, Matiang'i alisaidiana kumaliza mambo ya wizi wa mtihani ambao ulikuwa ni kidonda sugu katika hii nchi. Mawaziri wengi walikuwa wameshindwa, lakini Matiang'i alipokuja akasema hii mambo ya wizi wa mtihani mimi kama waziri nitamaliza, na akapigana nayo. Matiang'i alipochukua kama waziri wa interior, tuliona ile kazi Matiang'i alifanya, kazi ya bandits kule na mambo mengine na uhalifu alijaribu kurudisha chini. Ile kitu inafanya napenda Matiang'i sana. Matiang'i is a very firm and decisive person. He's a person who makes decisions. And when he makes a decision, he follows it to the letter. So Matiang'i is a person ambaye anaweza deliver without making much noise. So kukiwa na uwezekano candidate apatikane ni Matiang'i, mimi naona hiyo inaweza kuwa mzuri kwa hii nchi. Lakini niongeze kwamba sisi kama upinzani tuko na pool of candidates, tuko na candidates wengi. Tuko na Matiang'i, tuko na Kalonzo, tuko na Maraga, tuko na Natembeya, tuko na candidates wengi, kwa sababu ile makosa tunafanyanga ni kurekebisha, swapping faces, leaving the problems to remain the same but changing faces of politicians. Tukitoa huyu tunaweka huyu. We shall never move. We must have a paradigm shift in the system of leadership. So to me, Matiang'i is the best.
Thank you. Kwa majina naitwa Asintur 10, kijana ya Ruto, na mimi kazi yangu ni kuwapasha ukweli wa mambo vile iko Kenya. Nimeona watu wanauliza ni pea gani inaweza ng'ang'ana na William Samoei Ruto. I'm telling you, wale watu wako Kenya wote mnasikia, oh Matiang'i, oh sijui Riggy G, oh sijui nani huyu mwingine Watermelon, hao bado ni mboga sosa kwetu. Kwa maana watu wametupigia kelele sisi ya kwamba ho serikali haijafanya kazi. Oh, wacha niwaambie wa Kenya saa hii bila kubagua, bila kuogopa, ya kwamba hakuna serikali since independence imefanya kazi kwa muda mfupi kama hii serikali yenye iko. Na unajua Na unajua tukiwaambia ukweli mnapiga kelele. Na sisi hatuko hapa kutuambia maneno inaingia kwa akili yenu. Mimi niko hapa kuwaambia ukweli vile inaendelea. Saa hii mkipiga kelele mkiambia wananchi ya kwamba serikali haijafanya hivi, kwa nini msiambie wananchi ya kwamba pale KQ kuna profit imemekiwa since independent? Tumeona Rais Uhuru Kenyatta vile alikuwa anaweka pale mabilioni ya pesa, mabilioni ya pesa. For the first time since independent hatujaona pesa ikiongezwa pale, bali tumeona kwamba profit imemekiwa. Number 2, hamtaki kuambia wananchi wa Kenya ya kwamba ni mara ya kwanza kwa hii nchi yetu kukosa kuimport sukari. Saa hii industry zetu za Kenya zimetengenezwa na William Samoei Ruto, paka tunavuna sukari yetu tukikoroga chai. Hamtaki kuambia wananchi ya kwamba pale Mombasa, hamtaki kuambia wananchi pale Mombasa kumekuwa na deficit ya nini ya cargo transit. Saa hii as we are talking, ile cargo tunapokea pale kwa mwezi ni 13 million. Hamtaki kusema hivyo. Jamani nyinyi, simkuwa na ungwana. Mimi najua ya kwamba ni sura ya Ruto ndio mbaya mndani, lakini hapa Kenya hatuhitaji sura. Tunahitaji mtu mwenye atabadilisha maisha ya Wakenya. Tunahitaji mtu mwenye atamake a very painful decision ili Kenya isonge mbele. Kenya sasa as we are talking is a superpower in Africa. Na hiyo imekuja kwa sababu ya utendakazi wa nchi yetu ikiongozwa na William Samoei Ruto. Jamani ndugu yangu, saa hii hatujaanza siasa. Saa hii tuko kazi. Tuko kazi saa hii. Na mwaka ikikuja siasa tutaangaliana macho kwa macho. Mundu kwa mundu. Asanteni sana.
Mimi nina mtazamo tofauti na hawa wenzangu. Sasa tumeona Wakenya wamekabiliwa na matatizo mengi. Wakenya wamekabiliwa na matatizo mengi na tumeona wanasiasa wanatuweka kwa siasa wa mwaka wa 2027. Sidhani kama wakati huu ni wakati wa kupiga siasa wa 2027. Kitu tunataka sasa ni kazi. Rais Ruto ako na miaka 3 kabla tufike 2027. Kuna yale mambo ambayo Wakenya wamelilia, ana nafasi ya kuyarekebisha. Na kama hawezi, tunamrai, tunamuomba asisimame, asiwe kwa ballot. Tumeona hata Treasury wanasema pesa inaibiwa kila siku. Tuliona CS wa Treasury akisema, akiplead na thieves, akasema wanaiba, hata kama wanaiba 100, si wapunguze waibe hata 50. Tumeona situation where a government officer is pleading with thieves. What do I mean? I mean, we have a government which is in place and they have time and everything to do what is right, and they are not doing it. And that is why we are now coming up with options. I see option like Fred Matiang'i. But according to me, Fred Matiang'i worked with Uhuru Kenyatta. When Matiang'i was working with Uhuru Kenyatta, Ruto was the deputy president. Raila Odinga was their handshake brother. Now, I don't see the difference between Matiang'i and Uhuru Kenyatta. And let me ask the supporters of Matiang'i. If it is true that Uhuru Kenyatta is supporting Matiang'i for 2027 elections, how is it possible? How will you trust Uhuru Kenyatta? At the same time, Uhuru Kenyatta is giving experts to William Samoei Ruto. So, Anafanya kazi na nani surely? Na huyo Matiang'i kuletwa ni candidate wa nani? Ni plan ya nani? Yaani tunaletwa Gen Z nao walisema hawana leader. Na hawezi lazimishwa na Matiang'i kwa sababu sisi hata kama Matiang'i alifanya some reforms zenye zilionekana, lakini there was a force behind him. The force was Uhuru Kenyatta himself as the president. As we speak, no one can force me to give a candidate. I'm not wasting time. No. Sawa. Aya. So, I know you are forcing me to mention what you are forcing me to mention what you like most. Bro, this is politics, and I have my right to remain with my own opinions. We are doing political analysis, and sometimes some realities may hurt you. How good will Matiang'i be than William Samoei Ruto?
Mi niko pande opposition, na mimi kama watu wa mlima wanaleta nini wao ama waleti, mimi pande yangu mimi na support Jimmy Wanjigi. Huyo ndo kiboko ya nani? Hiyo ni maoni yangu. Hiyo mimi kwa sababu mimi ninajua, kwa maoni yangu ninajua Jimmy Wanjigi si wa kununuliwa. Kama ni pesa ako nayo, kama ni Muthaiga anakaa sawa. Mimi ile kitu iko, hiyo ni maoni yangu. Wewe usitake kujua niko na pesa. Malaya ndio analeta kuniuliza kama niko na pesa ama sina pesa. Wewe ni mwanaume mwenzangu unaniuliza niko na pesa nikupe, utanipatia nini na ile uko na mimi ndio niko nayo. Think before you talk bana. Usiwaje tuongee matusi hapa mbele ya kamera. Mimi candidate wangu asisimame ama asimame ni Jimmy Wanjigi. Ule mimi ninajua ule ni mwanaume kamili. Na mimi namjua ni dawa ya Ruto. Wale wanakuja kutupigia hapa makelele wakituambia sijui Ruto, sijui nani, sijui ati Ruto, sijui kwani Ruto ni nani? Ruto si tu ni mtu tumeona tu hapa hivi juzi juzi tu hapa akifuatafuata Moi kama mkia. Jimmy Wanjigi mimi sijaiona akifuata mwanasiasa yoyote. Yeye anafuata pesa yake, pesa yake ndio inamweka pale. Na pande mambo na maendeleo. Nasikia kuna watu wanakuja hapo wa Ruto wanatuambia sijui Jimmy ati sijui ati Ruto ameleta maendeleo. Maendeleo gani? Wewe ukienda upatiwe pale hivyo handout, usidhanie kila mtu akijivanjia amepatiwa handout. Ukuje utudanganye hapa. Wewe kama umepatiwa handout yako, wewe kula polepole, acha kuja kutudanganya hapa. Hiyo uongo pelekea vipofu na mna viziwi. Sisi tunajua Ruto mwenyewe hakuna kitu amefanya. Ndio maana tumeamua ni one term president. Aende na ataenda. Hii ni katiba mpya. Tunajua alipinga katiba mpya na tuko macho yake, ndio tunajua maana yake afuati katiba na maana yake hataki kufuata katiba venye inafaa, kwa sababu yeye ni mtu alikuwa wa no. Na tunajua Ruto mwenyewe ni mtu ana nia nzuri na katiba. Hata yeye mwenyewe mali anakalianga hiyo kiti ya president, anasema I wish I knew, ningekalia hii kiti kama tuko na ile katiba ile ya kitambo. Kama ye mwenyewe mimi najua kwa maoni yangu Ruto mwenyewe anasema I wish I knew, ningelikuwa nimekalia hii kiti kwa ile katiba ile Moi na Kenyatta na walitumia hawa Kenya ningeweka kwa line. Lakini kwa sababu hii katiba tulichagua 2010 ndio kiboko yake. Mtu asikuje kutuambia ati hapa Ruto hawezi enda one term. Hata Trump alienda one term. Anaweza kaa kando, tuone ule mwenye tutaleta. Hii katiba na ile ni Amerika. Na hii katiba tunatumia hapa hivi Kenya 90% ni Amerika. Wale wajui ni tulifanya copy and paste. Kwa hivyo unakuja unatuambia ati ho Ruto ataenda ende wapi? Anaenda na one term. Ndio maana yake tukaweka tamu ngapi? Tamu mbili. Ukifanya kazi vizuri tunakurudisha, ukifanya kazi vibaya unaenda kwenu Sugoi. Kwa hivyo sisi, mimi kwa maoni yangu Na mimi hata ile kitu iko, mimi hata ningependa watu wa Mount Kenya. Hakuna mali katiba inasema ati kwa sababu ati imekea watu wa Mount Kenya limit, ati sababu nyinyi ndio mmesimama sana, mkae kando, wachieni watu wengine, mko na haki ya kusimama. Na mimi mali naambia Jimmy Wanjigi, mali yuko, kama utanisikia na nakuambia vizuri, wewe kuja, tutakuchagua wewe, ndio kiboko ya Ruto. Wewe ndio kiboko ya Ruto. Mimi siko hapa kwa ukabila. Wewe kama wewe gojeni malize ndio ukuje uongee. Wewe si chairman, chairman ndio anafaa niambie kama nimemaliza. Sasa sawa, nikimalizia hiyo ni maoni yangu. Mimi nikimalizia hiyo ni maoni yangu. Mimi na support Jimmy Wanjigi, akisimama mimi ndapigie kura. Na mali Mount Kenya, mali Mount Kenya, mali itatuambia tuweke kura, mimi nitaweka hapo. Mimi sio Mount Kenya na mimi si tribalism ati nifuate Matiang'i kwa sababu mamangu ni Mkisii, nifuate sijui ati nani sababu nani ati nifuate ati Mudavadi ama Wetangula kwa sababu ati ni Waluya, babangu ni Mluya. Mimi ndaweka kura yangu bila ukabila, kwa sababu ukabila ni ujinga na ukabila hakuna mali itatupeleka. Wakenya waache ukabila. Kukuja kusimama ati hapo unasema ati oh, watu sijui watu wa mlima walifanya hii, walifanya hii. Ndio hao walifanya, wakasaidia watu wao na wako hapo hivyo mbele. Hao ni ujanja wao wanakulia. Wewe kama mtu wa jamii yako anaingia kwa serikali anaenda kukula na tumbo zake na bibi zake, wewe ndio ukamlaumie huko hivyo. Usikuje kulaumu watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya nimewawekea tick na Mwenyezi Mungu awasaidie Jimmy Wanjigi aone mwangaza. Hiyo ndio maoni yangu.
Thank you very much. Naitwa John Kome. I'm a comrade activist katika bunge la wananchi. Sema kweli, hata ongea ukweli, uchumi imeenda juu sana. Na Wakenya wamechoka sana kudanganywa. Unajua hatuwezi kudanganywa tena. Wananchi wameona macho, wamefungua macho. Hatuwezi tena kudanganywa tena. Hii serikali ya Ruto imeshindwa na kazi. Mimi nasema hivi, kuna wananchi wameamua kuchagua candidate wao, kina Kalonzo, kina Matiang'i, na kama wangu candidate wangu Morara pia yuko hapo. Ika chungu huyu jamaa kila saa anaenda kanisani kila saa kuongea uongo. Bei ya mafuta, unga, petroli juu imeenda juu sana. Ruto amezoea kudanganya watu. Hakuna miaka 4 tutafanya hivi, tutafanya hii, tutafanya hii. Mwananchi anauliza, kitu gani utafika, kitu gani wewe utatengeneza? Bado kizungu mingi. So ndio sema hii serikali ya Ruto ni uongo, imeshindwa na kazi. Ruto aende usulu 27 ajiuzulu. Ama sivyo, hii 25 ama atapanga, atapangwa. Atapangwa. Ataenda nyumbani mapema sana. Because ukienda hospitali hakuna madawa. Hii barabara bado itatengenezwa. Tuambie Ruto, hii miaka yote ulifanya kazi gani? Anafanya kazi gani? Kila mwananchi anaambia kwamba kuna mwananchi milioni 4 na 5 wamekataa serikali ya Ruto. Wamekataa. So mimi kuna candidate wangu ambaye ninamtambua hata Morara. Because haya mayani ataleta maendeleo Kenya, atangalia silaha ya mwananchi wa kawaida na masomo pia, mahospitali na barabara pia. Tunaangalia jamaa yeye mwenyewe kwa jamaa ndume mambamba anaja kuchapa kazi, huyu jamaa aitwa Morara. So huyu Matiang'i hatumjui Matiang'i gani? Sisi vijana, kuna vijana milioni 4 wametambua huyu kijana aitwa Morara anaja kuongoza nchi sawa sawa, aweze kutolea Kasongo aende nyumbani.
Kimalizia, Wakenya wako na njaa, vijana wana kazi, vijana wako na njaa, vijana wana kazi. Nikuambia Mwana Ruto, mwetuambie utaajiri vijana milioni 4 na 5. Tuambie vijana gani umeajiri vijana ngapi kwa wananchi hao? So sisi tutayari tutachagua Morara. Tunakwambia Morara, naomba tu akuye kwa jamii ya wananchi hapa bunge. Tunamhitaji. Naomba tu kijana wetu hata Morara akuje bunge, tunamhitaji. Vijana wanamngojea. So naomba tu Morara akuje, ajamii wananchi, anaambia nini anataka nini, tu mimi nitajua moyo yetu. Sisi moyo yao tunaambia kwamba hii serikali ya Ruto ile tumeenda nyumbani. Hatuwezi kudanganya tena. Vijana wako tayari, wako ngangari, tumechoka. So tuna mengi ya kusema, wange wa Mungu mtu wao, wachague candidate wao. Sisi tunangoja 27. Tunataka ambia Wakenya wachukue kura. So nakuambia vijana wetu wajipange, wachukue kura asubuhi mapema. Tuna 27 wachague candidate wao wewe mnataka. So tunamembenge sema, tunasema Ruto aende nyumbani mapema asubuhi. Ule kimalizia. Ule Odinga. Mheshimiwa Raila Odinga. Wewe unadanganywa. Uko uendi mbali my friend. Uko tangu watu mapema. Enda pia ukianguka uchukue uchumi wa wananchi hapa Kenya. Waenda Bondo amuna na Ruto wako enda Sugoi. Thank you very much. Thank you.
Kabla nipatiane mtazamo yangu kuhusu candidates wa 2027 na mtazamo ya pair ambao wanaweza kutupatia uongozi mzuri 2027, kwanza ni vizuri tuangalie background ambao viongozi ambao tuko nao, kwa sababu wote wamekuwa recycled. Kwa mfano, President Ruto ni mwanafunzi wa Moi wa siasa, na siasa yake ya President Ruto akiwa mwanafunzi pia wa Raila wa siasa, siasa ya President Ruto ilinolewa makali akiwa mwanafunzi wa Raila Odinga wa siasa. Hiyo lazima tukubaliane nayo kwanza. Kitu cha pili, former President Uhuru Kenyatta alikuwa pia mwanafunzi wa Moi wa siasa, na siasa yake ilinolewa wakati wa Pentagon, kwa sababu miungano ya siasa ya tofauti ya Pentagon pia ilifanya Uhuru Kenyatta akanoa makali yake na akawa president wa hii nchi. Kwa hivyo in short, najaribu kusema ya kwamba all these politicians are the same, ni ile tu watabadilisha chama. Sioni kama kuna tofauti kati ya Raila Odinga na President William Ruto, na sioni kama kuna tofauti kati ya Musalia Mudavadi ambaye ni chief cabinet saizi na Raila Odinga na William Ruto. The same thing with Kalonzo Musyoka. They are the same same leaders. Kwa hivyo ni vizuri pia tukifikiria mambo ya 2027 kuangalia ni pair gani itafanya kazi 2027. Mimi kwa mtazamo wangu naona pair ambayo inaweza kutusaidia 2027 ni ya William Ruto na Kindiki. And I have a reason. Reason yangu ni kwamba ikiwa hao viongozi they are the same, ikiwa hao viongozi they are the same and they are recycled, so what is the issue? What is the point of jumping from frying pan to fire? Because hata William Ruto huyu ambaye anatuongoza saizi kama president, ilisemekana ya kwamba sasa tunatoa uongozi kwa Uhuru Kenyatta, former president, ambaye ni mbaya zaidi. Walisema Uhuru Kenyatta alituambia 2 billion inapotea kila siku na hakutupatia suluhisho, na wakasema ni sio uchawi, ni maombi. Kwa hivyo tukapata president. Sasa mnataka kuenda kinyume na Mungu ambaye alitupatia President Ruto, na nyinyi wenyewe mlisema President Ruto ni mzuri na mkapiga kura, sasa president tuko na yeye. Sasa mfano mzuri kama William Ruto ndiye anaongoza nchi saizi, na the same same problems za nchi ni zile zile, bado hazijabadilika. Ukiwa wakati wa Uhuru Kenyatta aliongoza na akaongeza shida zaidi kuliko wakati wa Mwai Kibaki.
Mwai Kibaki wakati alichukua uongozi ya nchi, yeye pia alitoka kama shida za ufisadi na za uchumi zimeongezeka. So kama ni the same same leaders, mimi sioni kama kuna point yoyote ya kutafuta another new couple, ya another new pair, ya kusema kwamba tukuwe na new pair ya kuongoza hii nchi. Ni vizuri turudi kwa drawing board na tuhakikishe kwamba tumerekebisha structure ya political hypocrisy ambayo iko kwa hii nchi yetu ya Kenya. Kwa mfano, Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa akiongoza kikundi cha upinzani nchi hii kinyume na sheria, kwa sababu katiba yetu inasema upinzani unapatikana tu kwa bunge, kwa National Assembly. Kuna minority na majority. Sasa kama kwa bunge ndo kuna upinzani na kuna majority, Raila Odinga alikuwa anaita press briefing asubuhi saa 7 na jioni, anasema hii serikali ni mbovu kinyume na sheria. Saa 7 anasema serikali ni mbaya, jioni anasema sasa hata msilale na mabibi zenyu, tuamke asubuhi tuende kwa barabara. Yeye ndiye alikuwa anasema hivi. Sasa saa hizi Mheshimiwa Raila Odinga ndiye anajua kala ya kaunda suti ya William Ruto atavaa kesho yake. So ni vizuri pia tuangalie problems za political hypocrisy, tutatue hiyo shida kwanza, kwa sababu leo hii mtasema William Ruto ni mbaya, tukifika uchaguzi ambaye inakuja mtapata msishangae William Ruto, msishangae kuona kwamba William Ruto ako pamoja na Gachagua na ako pamoja na Raila Odinga. Wewe utafanya nini? So ni vizuri tuangalie shida ambayo iko Kenya hii. Kwa mfano saizi kama ingekuwa ni ukweli Mheshimiwa Raila Odinga anakosoa serikali kwa ukweli genuinely, nchi yetu ingekuwa imebadilika pakubwa. Lakini kwa sababu Raila Odinga mwenyewe hakosoi serikali kwa ukweli, yeye anaenda hapo kwa serikali anasema serikali ni mbaya, lakini akipata ile kitu anataka, wale sasa wafuasi ambao walikuwa nyuma ya Raila Odinga saa hizi tunawaita political orphans because hawana baba ya kuwaelekeza, wako tu hapa katikati, hawajui waende kwa serikali, hawajui waende kwa upinzani. So mtu yoyote mwenye anasema saa hizi serikali ni mbaya, in one way or another ako sawa. Kwa nini? Kwa sababu hii serikali imekosa mwelekeo, ilikuwa haina mwelekeo wakati Raila Odinga hajapatiana mawaziri wanne, lakini saa hizi kwa sababu mawaziri wanne kutoka kwa kampu ya Raila Odinga wakiwemo deputy party leaders wamesukumwa kwa serikali, sasa serikali haina makosa yote. Kwa hivyo kwa mwananchi wa kawaida ni vizuri ukuwe sober na uangalie, ukumbuke ya kwamba msitu ni ule ule, nyani ni wale wale, lakini msitu ndio imebadilika. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu naona sioni haja ya kuwa na another new pair ya presidential race, kwa sababu hata last elections tuligundua ya kwamba Raila Odinga hakuwa anataka kuwa president, alikuwa anataka tukua relevant kwa siasa ya Kenya. Sasa ni vizuri tukue na sober mind na tujue ya kwamba hii 2027 turekebishe hiyo makosa ya kisiasa ambayo iko kwanza, na shida zetu za kiuchumi na ufisadi, kwa sababu saizi priority mwisho, kwa sababu saizi priority ya Kenya sio sasa ufisadi. Priority ya Kenya wanaona ni kuangalia ni nani atakuwa president 2027, na tumesahau ya kwamba 80% ya ofisi zetu za serikali ziko corrupt. Kwa hivyo tumesahau shida zetu za Kenya na tunaanza kuangalia pair ambayo itatupatia rais, itatupatia uongozi wa 2027 kama rais na deputy wake. Kwa hivyo kwa ufupi, mimi sioni kama mtazamo wangu, sioni kama kuna haja ya kutoa another pair ya kusema ya kwamba tubadilishe, ya kwamba tukue another pair ya uongozi, tutaongeza tena shida zaidi. Asante.